أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. يقول الله سبحانه وتعالى: فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuzungumzia katika aya zilizopita akiwahutubu wanadamu na majini kwa kueleza kwamba hisabu ya siku ya Kiyama itakuwa ni hisabu mzito. Sanafrughu lakum ayyuha thaqalan, kwamba Mwenyezi Mungu atatenga, ingawa hahitaji yeye, lakini ni kwa ajili ya kutuonesha uzito wa ile hisabu. Atatenga wakati maalumu, hatoshughulika na lingine, bal sayatafaraghu lihisabi aljinni wal ins, atakuwa ahusika peke yake na kuwahisabu majini na wanadamu, hisabu ambayo itakuwa ni mzito na hisabu itakuwa ni daqiq. Baada ya kuyazungumza yale, Mwenyezi Mungu aunganisha aya za yeo na kutuelezea sisi baadhi ya mashahid ya siku ya Kiyama. Katika masala ya siku ya Kiyama katika Qur'an, napenda kutanabahisha kidogo kwa watu mara nyingi wanavyozisoma aya za siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ni neno ambalo lazungumzwa, lakini laelezea marahil nyingi sana ambazo atazipitia mwanadamu katika safari yake ya kugura kutoka katika alamu dunia kwenda katika alamu yaumil qiyama. Si kitu ambacho kitakuwa tu kwa mara moja. Na wanazuoni wamezihisabu zile stage ambazo mwanadamu atazipitia katika siku ya Kiyama. Sitaki kuzihesabu mimi ni ngapi, insha Allah tukipata wakati katika baadhi ya tafasiri au darsa za tafsiri, hususan yataka tafsiri maudhui, tutajaribu kuizungumza siku ya Kiyama pengine katika darsa za siku za Ramadhani, siku ya Kiyama katika Qur'ani na mambo yake yote kwa jumla. Lakini ninachotaka kukishiria ni kwamba kukosa kuelewa hizi steji za siku ya Kiyama mara nyingi huenda kukasababisha migongano ya kufahamu katika baadhi ya aya, au tukaziona baadhi ya aya kama za tanguana, filhali hakuna mgongano, isipokuwa tu yaweza kuwa aya hii na aya hii nyingine wewe ambao umeziona zagongana zazungumzia marahil tofauti katika marahil za siku za Kiyama. Marhala ya kwanza katika marahil za siku za Kiyama wanaita ni marhalatun hidami nidhamil kaun. Hii nidhamu ya ulimwengu yote tunayoiona, min samaihi wa ardhihi wa biharihi wa jibalihi wa nujumihi, Nyota, mwezi, mbingu, yote hii nidhamu al-kaun hii itavundika yote. Hiyo ndio stage ya kwanza ya kuanza kiyama. Na ni masala ya kulingana na Qur'ani yana zituko kiasi kikubwa sana. Na Mwenyezi Mungu ameyazungumza katika sura mbalimbali marhala kama haya. Shaqqati as-sama'u wa idha al-biharu fujirat au sujirat idha ash-shamsu kuwirat wa idha an-nujumu nkadarat. Almuhimu ni marhala ambayo yatakuwa kuna sampuli kama ya faudha, kama kumezongia mtetemeko wa ardhi, nyumba imezotetemekewa na ardhi ikaanguka, tarajia ala wewe ile nyumba kuna rumu, kuna sitting room, kuna choo, kisha tarajia ndani ya kila rumu kuna zombo gani, jikoni kuna zombo gani. Nyumba ile inapopatikana na mtetemeko wa ardhi ikaanguka, tasawar kila kitu kilioko pale ndani kimekuwa hali gani. Kwa hivyo mtetemeko utakao kutokea ni mtetemeko wa ulimwengu mzima. Ndio ile suratu Zalzala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia idha zulzilatil ardu zilzalaha. Ayatullah Shahid Mutahhari katika baadhi ya darasa zake ambazo zimekusanywa kwenye kitabu kinachoitwa Durusun fi Tafsiri al-Quran, kitabu kidogo, amefasiri baadhi ya sura za juzu ya Amma. Katika miongoni mwa sura zilizoko pale ni suratu Zalzala. Katika kuifasiri aya hii idha zulzilatil ardu zilzalaha, amesimama katika nukta mbili. Nukta ya kwanza ni katika alifu na lamu iliyoko katika ardh. Mwenyezi Mungu aliponena idha zulzilatil al-ardu, ile alifu na lamu. Nukta ya pili ni katika taukidi iliyoko kwa masdar. Mwenyezi Mungu hakunena tu idha zulzilatil ardh, ameongeza zilzalaha, akieleza kwamba nukta hizi mbili zaonesha tofauti ya mitetemeko hii ya ardhi inayotokea siku hizi za kawaida. Ukasikia mara sijui mahala fulani kumepiga mtetemeko wa ardhi kwa daraja 6, sijui fasili ngapi, kwa zipimo za Richter, sijui za nani, wana zipimo zao wao kwambia, au umepiga 5 darajat, 4 darajat. Lakini asema mitetemeko yote inayotokea katika ardhi kwanza wanaita ni zalazil wad'iyya. Na maana ya zalazil wad'iyya yani ni zilzal ambayo ina mipaka ya kijiografia, yani yapija sehemu fulani ya ardhi kilomita fulani murabba. Leo utasikia ni habari tu, kumepiga mtetemeko Philippines, kumepiga mtetemeko wa ardhi Iran, kumepiga sijui mtetemeko. Na hata ukiambiwa Iran ni sehemu katika Iran, Indonesia ni sehemu katika Indonesia. Lakini mtetemeko wa siku ya Kiyama ambao utakuwa waanza marhala ya siku ya Kiyama ni wa ardhi yote, na ni ile al inaodulisha shumul. Idha zulzilatil ardh, yani kullu al-ardh. Kwanza hii ndio miza ya kwanza inayotofautisha mtetemeko wa siku ya Kiyama na mitetemeko hii ya kawaida, ni ya shumulia. Pili, zilzalaha. Zilzalaha, mtetemeko huo si mitetemeko hii ya kawaida, si masala ya mitetemeko ya daraja 5 wala daraja 6 wala daraja 7. Si masala ya mtetemeko umezopiga katika mui kukavundika, kuna nyumba 400 sijui zikavundika 100, 300 zikabakia, au zikavundika 200, 200 zikabakia, au hata zikavundika 300, 100 zikabakia. Si huo, ni zilzalaha. Yani inamaanisha quwwatu zilzal wa shiddatuhu, kwa maana kutakuwa na kuvundika na kubomoka kila kitu. Hii ni katika sampuli ya aya zinazozungumza. Hii ni marhala ya kuvundwa nidhamu al-kaun. Ina aya nyingi katika Qur'ani yazungumzia marhala hii.
Kisha kuna marhala ya alamatul qiyama pia, ambao ni kabla ya marhala hii, alama za siku ya kiyama, ambao kuna mijadala mirefu leo. Zataka darsa kadhaa kuzieleza siku kama hizi. Kuna alama ambazo kwamba ni ghairu mubashira na kuna alama ambazo ni mubashira. Kuna alama zikionekana alama hizo hakuna wakati baina ya hizo na alama na kusimama kiyama, kama zile zinazozungumzwa na baadhi ya hadithi, sijui ardhi jua litatoka min maghribiha ila mashriqiha. Tumezoea jua laja kutoka upande huu, kutoka mashriqi ila al-maghrib, na hiyo ni kuonesha kwamba ulimwengu umetoka timing. Pengine unaweza kujiuliza kwa nini jua litoke huku liende huku? Hatuelewi kwamba sisi jua halitoki huku likaenda huku, ni ardhi katika kuzunguka kwake. Allahu wa rasulu alam. Hatuwezi kuelewa migongano itakao kupatikana, ardhi pengine itatoka timing katika mwendo wake, baada ya kuwa yazunguka namna hii, ni katika kugongana ibadilike, izunguke mizunguko sampuli nyingine, tuje tulione jua limebadilika katika kutoka kwake na kutoa kwake. Yote ni katika kukuonesha kuvundika kwa ile nidhamu. Juzi wazungumza, sababu sasa hivi kuna mjadala mkubwa, kiyama kitakuya tu kutoka kwa Mungu moja kwa moja, ama mwanadamu atakuwa na mchango katika kukisaidia kiwe. Na nikizungumza mchango hapa nazungumza ni hii tabia ya kuchokora chokora. Jua hizi zitu zimewekwa kwa hisabu, na leo mwanadamu sura ifanyao una elimu, lakini kila ukimfuatilia katika elimu zaidi yuwapanga kuangamia kuliko kuendelea. Juzi kuna mjadala sasa hivi mkubwa sana kati ya Amerika na dola zingine, mpaka sasa kufanywa research masala ya kwenda kuishi katika mwezi, na wajaribu kutafuta zitu ambazo zamfanya mwanadamu aweze kuishi. Tatizo kubwa linalowakabili moya katika mwezi ni kwamba hakuna mai, hakuna system ya mai kama iliyoko katika ardhi. Kuna mito, kuna mato, ukifukua kutoka mai kisimani, hakuna wanavyosema wao. Na masala ya kutoa pipe kutoka ulimwenguni mpaka kule itakuwa haiwezekani. Sasa juzi wamefanya research, wamegundua yako mai, yani wana ishara za mai. Sasa wataka kupiga bomu. Hii ni habari iko katika zombo za habari sasa hivi yajadiliwa. Wataka kupiga bomu katika mwezi. Si bomu kwa maana ya bomu, yani ni kitu kitapigwa kitakwenda ndani kwa masafa kadhaa, kisha kitatoa habari huko ndani kuna nini. Kuna wataalamu kadhaa wa mambo ya space, mambo ya fadhaa, wanena ile nguvu itakayokutumika kuipiga ile bomu iende ndani ya mwezi, kunao uwezekano wa kuutoa mwezi katika timing yake ya kutembea, kuutoa katika zile mihwar, zile orbit. Kuna kila mmoja ile Mwenyezi Mungu ameweka, wa kullum fi falakin yasbahun, ile la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-laylu sabiqu an-nahari wa kullun fi falakin yasbahun. Zapitana namna hii yao, lakini hazigongani. Sasa ile ikitolewa timing ikitoka kwenye orbit, basi tarajia ni kama magari yamezotoka timing barabarani. Sasa madafurau utaiua wewe, utaingia na hiyo, unataka kuingia kwa nyuma, unataka kuingia kwa uwavuni. Mjadala waendelea yao sasa siku hizi. Wao wasema kulingana na kipimo wanachokitumia cha ile bomu watakao kuipiga na uzito wa mwezi na namna ilivyokita haitoki timing, lakini ni mijadala mirefu. Mimi mahalu shahidi nitakapo ni kwamba je, hiki kiyama itafika wakati mwanadamu atakwenda kutotoboa zitu ye mwenyewe azidanganize? Hiyo ni swala ya kwanza. Mfano mwingine, juzi kuna article imetiwa katika internet, ile unwani yake nilipoiona mimi imenishtua mwanzo. Ikitiwa tu imetiwa ni makala ya Kiarabu yasema milioni euro lilailatin wahida, unwani ya yale makala, yani euro milioni 1 kwa usiku mmoja. Euro iko juu ya dola. Euro nafikiri sasa hivi kulingana kwenye market iko katika 110. Kwa hiyo unapozungumza euro milioni 1 waipiga mara 110 kwa pesa za Kenya, yani milioni 110 ndio malipo ya ijara ya kulala hoteli usiku mmoja. Kaona ni kitu simandia wenye kunena very interesting kukisoma ya. Ni hoteli gani hii? Kifungua ndani wasema Spain, Barcelona. Wajenga hoteli, yani wataka kuifungua hoteli. Hoteli hiyo yatarajiwa 2012 itaanza kufanya kazi. 2012. Na washapata booking 240 watu wa kwanza. Watu 240 washafanya hajz. Ikianda wao wataanza kuingia. Subhanallah. Hoteli gani? Ni hoteli ya angani ya ndawa Spain. Angani mwapi? Sijui ni wapi. Lakini ni hoteli ambayo hono usiku mmoja kulala wewe watarajia kwanza wiki moja wakupe mazoezi, wakuzoezesha kuvaa zile nguo za angani sijui na kuweka magesi na nini. Kisha baada ya hapo wataanza wajenga chombo kikubwa sana kama hoteli ndani. Itakuwa watu wakisafirishwa wakipekwa huko. Lakini walipa euro milioni 1 kwa usiku mmoja. Mambo hufanywa huko juu. Hiyo ni nukta nyingine. Mimi sitaki kutoa story, ninapopataka mimi nataka kuonesha vile mwanadamu anavongia katika nidhamu al-kaun ambayo haijui asrari zake, hajui mipango ya Mungu, yuaingia kupanga vitu na hajui atakwenda kugusa nini kisha kule juu. Hayo ni masala yako. Makala mengine pia yako kwenye internet yasema nifayatul gharbi tasbahu fil fadha. Neno nifayat katika lugha ya Kiarabu lamaanisha taka. Taka kama zile za yani. Lakini mara nyingi nifayat tofauti na ausakh. Nifayat zatumiwa ni mabakio, kama mathalan hizi tupa za mineral water, zikebe za Coca-Cola. Hizi ndio huitwa taka za nifayat. Wasema huku yangani zimekuwa nyingi sana taka. Taka za nini? Yani watu utawanya taka yangani? La, hawatani. Hizi zombo zirushwao kila siku, ile satellite imemaliza muda wake, imeharibika, ile imemaliza muda wake, haziteremshi huku zikawekwa. Hutolewa kwenye target za safari ikawatwa, huowea tu, hurushwa nyingine. Wasema zimekuwa nyingi, huo ziko katika, ndio wasema nifayatul gharbi tasbahu fil fadha. Hii ni katika mifano ambayo leo waonekana mwanadamu anavo nini. Mfano wa mwisho nitawapa. Leo kuna siaha, masala ya utalii. Utasikia mtu ametoka uzunguni amekwenda kutembea nchi fulani, amekuya Kenya, amekwenda Tanzania, sijui Kilimanjaro wapi, kitu maarufu hiki. Kabla ya hii hoteli ijengwao Hispania, iko hii wanaita siahatul fadha, kwenda kutembea. Hata kusha kwenda baadhi ya matajiri wa ulimwengu kutukua kwenda mwezini, kulipa pesa kadhaa, wakaenda watu. Na ni pesa nyingi sana. Na wasema watu wengi sana wana hamu ya kwenda kutembea angani, lakini gharama zinazotumika za washinda. Sasa hivi wako kwenye utafiti, wasema safari ya kwenda angani ya waghali kwa sababu ya kuitoka hii jadhibia ya ardhi, hii gravity ya ardhi, ile nguvu inayotumika pale ya kile chombo mpaka kutoka kwenye hii gravity kianze kuowea, ndizo senti zote humalizika pale. Sasa wafanya uchunguzi wamefika mahali Wataka kurusha jiwe kubwa au sampuli kama jiwe, yani ni kitu ambacho kitakuwa kama jabali, kiwekwe katika madar muayyana, yani katika umbali wa hewa mpaka pale kunapomalizika ile nguvu ya jadhibia. Kisha watateremsha chuma aina fulani kutoka kwenye lile jiwe mpaka kwenye ardhi, libaki lile jiwe limetulia. Kisha hiki ni chuma, taban chuma mustasawar ni chuma kama hiki cha mfereji yani, ama ni chuma cha dirisha, sijui ni chuma aina gani, lakini ni sampuli kama kile kinachotumika sikak zile inaotembea treni juu. Sione ile treni inavyotambaa zile chuma mbili zio zikazunguka. Ni chuma sampuli hiyo ambacho kitasahilisha safari ya kutoka hapa mpaka pale kwenye lile jiwe. Kitakuwa ile jiwe ni kama mahata, ni kama kituo cha zombo, itakuwa haitumii tena ile nguvu ya fuata ule uchuma, kutatengezwa chombo fulani, badala ya kwenda hivi kitakuwa cha kimbia hivi mpaka kwenye lile jiwe. Kisha kwenye lile jiwe kutakuwa na kama uwanda wa ndege ama ni nini, zitatoka kwenda juu. Hayo ni mambo pia jamaa huyafanya nini, huyapanga. Ni katika ono uvumbuzi wa kielimu. Sasa narudi kwenye mada yangu, ni kwamba kiyama katika marhala yake ya kwanza itakuwa ni inhidam nidhamu al-kaun, ni kuharibika na kuvundika hii nidhamu ya ulimwengu kwa Mwenyezi Mungu atakavyo, ama mkono wa mwanadamu utakuwa na mchango. Huno ndio mjadala, na yanavyoonekana mara nyingi kuna sampuli fulani ya uchokozi wa mwanadamu katika hii nidhamu al-kaun. Ndio Mwenyezi Mungu katika aya ya kwanza hapa atuelezea marhala hii, atuambia fa idha nshaqqati as-sama'u fakanat wardatan kaddihan, pindi itakapopasuka mbingu. Inshaqa ni kupasuka kitu kikawa pande mbili, kama nazi unapoivunda kapigwa chuma katikati ikapasuka ikawa pande ngapi? Mbili. Ile ndo maana ya inshiqaq. Sasa mbingu kutapasuka kwa maana kutatoka mwanya katikati. Katika mwanya ule Mwenyezi Mungu atuambia, au mpasuko ule itakuwa mbingu ni wardatan, fakanat wardatan. Neno warda ni lile lile neno la Kiarabu ward. Waswahili neno mawaridi ni maua aina fulani, urud, yani rangi ya nyekundu ya kuiva. Na hapa imetumiwa kwa istiara au kwa tashbihi ikiwa utaiamkua, yani fakanat kalwarda, mbingu zitakapokupasuka zitabadilika rangi ziwe nyekundu, ambao wekundu ule utakuwa ni kama wekundu wa nini? Wa warda. Na rangi nyekundu mara nyingi sisi twaielewa ni rangi ambayo inasuhubiana na milipuko ya moto na miroromo aina fulani. Kwa hivyo mlipuko huu utakao kutokea kwa mbingu zigawanyike ni mlipuko ambao utasuhubiana na mroromo wa moto mpaka kutasimama wekundu ambao utakuwa ni kama rangi ya ward, yani utakuwa una ihmirar. Fakanat wardatan kaddihan. Neno dihan kwa wazni wa kitab au fial katika lugha ya Kiarabu limetokamana na neno ad-duhnul mudhab, ile samli safi ama koboi ama kimbo ikiwa imeganda, wakati unapoiweka motoni ukaichemsha kuiyayusha kwa moto, baada ya kuyayuka ile huitwa dihan. Ni mafuta yamezoyayushwa kwa moto. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia mbingu itapasuka kwa mlipuko na kwa mroromo ambao utakuwa ni mwekundu, kisha utakuwa watupa katika milipuko ile, watupa ile miroromo yake ambayo itakuwa ni kama mapaku ya mafuta ambayo yameyayushwa na moto, itakuwa yarusha.
Yarusha ile milipuko yake kutoka katika mpasuko ule. Fabi ayyi alai rabbikuma tukadhiban. Waqi'an kutakuwa ni zituko, ni zibabaiko kiasi kikubwa, ni masala ya kutisha. Yani mwanadamu humuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiyashuhudie mambo haya, kwa sababu si mambo ya kawaida wala si mambo ya matezo, wala haifanani na adhabu yoyote tunayoiona katika hii dunia ikatupeka mbio sisi. Ile hofu itakayokuwa kwa watu, kile kibabaiko kitakachokuwa kwa watu, yale mambo ya ajabu na ya kutisha yatakavyokujitokeza katika siku kama ile, ni mambo ambayo twastahiki tumuombe Mwenyezi Mungu atulinde nayo na tumshukuru Mwenyezi Mungu katika neema zake na katika zipoa zake. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadhiban. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada tu ya kumaliza kutueleza marhala hii, ameruka marhala nyingine. Nimewambia kiyama iko na marahil. Kuna marhala ya kuvundika ulimwengu, kuna marhalatul ba'thi wan nushur. Baada ya kuvundika ulimwengu sasa wote utarudi uundwe vingine, Mwenyezi Mungu afufue watu, ni marhala hiyo pia ina na mambo yake nayo hiyo mengi. Baada ya marhala ya kufufuliwa ya ba'thi na nushur, kutakuja marhala ya hisabu na masala ya sirati na kuna mambo mengi mpaka tutakapokufikia kwenda kwenye masala ya pepo na moto ambao ndo marhala ya mwisho. Kuna stage nyingi na ni miaka, Sheikh. Watu wasitarajie ni mambo mafupi kiasi hiko mpaka kufika kumalizika hisabu na nini. Sasa Mwenyezi Mungu ameingia katika stage ya pili katika hisabu sasa. Atwambia fayauma idhin, siku hiyo ya kiyama, la yusalu an dhanbihi insun wala jan, hataulizwa kuhusu dhambi lake au kosa lake mwanadamu wala jini, hawataulizwa. Awwalu wahla, hii aya ukisoma mwanzo ya kustaajabisha, sababu yamaanisha kama hakuna masulia yani, kwa maana hatutaulizwa chochote, kwa hivyo tufanye tutakalo yani, sababu fa yauma idhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan, siku hiyo hataulizwa mtu kuhusu kosa lake. Maana yake hakuna hisabu, kinyume na tunavyoamini siku ya kiyama. Sisi tuamini ni siku ya hisabu. Ni kinyume pia na baadhi ya aya nyingine ziliyoko zinazothibitisha masala ya kuulizwa. Waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hao, hao wataulizwa. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia fawarabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun, katika suratul Hujur au Al-Hijr. Mwenyezi Mungu asema na apa kwa Mola wako mlezi, lanas'alannahum, tutawauliza ajma'in, wote, amma kanu ya'malun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Sasa hizi aya hii na aya iliyoko katika suratu Safat inayotuambia waqifuhum innahum mas'ulun, tukija tukiziweka pambizoni mwa aya hii iliyoko katika suratu Rahman inayotuambia fa yauma idhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan, tutazioanisha namna gani? Sheikh Makarim Shirazi hafidhahullah asema tatizo hili au ishkali hii ya mgongano huu unaoweza kuonekana watatuka tukifahamu hivi. Taisoma ibara yake, anena wayuhallu hadha alishkal idha alimna anna yawma alqiyamati yawmun tawilun jiddan. Tutaweza kutatua tatizo hili ikiwa tutajua kwamba siku ya kiyama ni siku ndefu sana. Anachomaanisha yani kuna marahili Nyingi. Katika baadhi ya marahili hizi ambazo zote atazipita mwanadamu, kuna baadhi ya marahili kutakuwa hakuulizwi kitu, hakuulizanwi. Wa ala al-insani an yajtaza mahattatin wa mawaqifa mutaaddida fihi, ambao katika kila mawqif atuambia Sheikh Makarim Shirazi, fi kulli mahattatin muddatun zamaniya, katika kila stage itakayokuipita kutasimamiwa kwa muda fulani. Na kwa baadhi ya riwayat za kutoka kwa Ahlul Bait zasema inna adada hadhihi almawaqif 50 mawqifa, mawaqif zitakazokuzipita siku ya Kiyama ni mawaqif 50, au nena stage atakazokuzipitia mwanadamu siku ya Kiyama mpaka kumaliza ile safari ya kufufuliwa, kuhesabiwa, mpaka cha motoni kwenda motoni na peponi kwenda peponi, kuna stage au mahata 50 tutazipitia. Wa fi baadhiha, katika baadhi ya stage hizi anazozipita mwanadamu, la yusalu linsan, hakutakuwa na suala. Mathalan, wakati wa kuvunda ulimwengu, kiyama kimeanza, hakutaulizana, bali hali ya mtu yo wenyewe itajieleza yeye ni nani. Sura kama nitakavyokuja kuieleza kwenye aya, Sheikh Makarim Shirazi aifanya ni karina aya inayokuya mbele. Hakutokuwa na haja ya kumwambia mtu we ni mwema ama we ni muovu, we umfanya dhambi ama umefanya thawabu. Hali yake yenyewe itakuwa yajieleza yeye ni mtu wa aina gani. Kwa hivyo ikiwa mambo yako wazi yajieleze yenyewe, kuna sababu yoyote ya kuulizana? Ni mfano wa kile kiswa cha ule mwandazimu mwenye akili. Kuna mwandazimu mwenye akili, ule bwana alompita akamuona hufua, akamuuliza, fulani, we hufua? Akamwambia, ikiwa hukuamini mato yako utaamini maneno yangu? Yani wewe tayari umeniona mimi hufanya nini? Hufua. Kisha waniuliza unashaka kwamba mimi hufua. Kwa maana nikikwambia hufua, kwa hivyo utaamini maneno ninayokuambia, na filhali yale unayoyataka unayoyaona wewe yashatosha kukufanya wewe uamini. Hauna haja ya kuuliza tena, ushamuona mtu hufua hufua. Sasa siku kama hii kuna hali, kuna stage mambo yatakuwa wazi, hakuna haja ya kuulizwa. La yusalu an dhanbihi insun wala jan. Ndio utakuta aya inayokuya mbele, tuisomeni, sitaki kwenda haraka. Yu'rafu almujrimuna bisimahum, wale wahalifu watakuwa wajulikana wazi kwa alama walizonazo. Kwa wana alama moja kwa moja za waeleza huyu ni muhalifu, huyu si muhalifu. Alama gani? Nitakuja kuzizungumza karibuni yao sasa. Pili, la yusalu an dhanbihi insun wala jan, yaweza kuwa maana yake hakutakuwa na nafasi ya kujibu, sio ya kuulizwa. Yani aya imetaja sual lakini ikimaanisha nafyul jawab, kwa maana mwanadamu siku ya Kiyama, na hii ukienda hata nafikiri mumesoma nyinyi katika wanafunzi wengi, mkienda mkisoma katika silsila durus cha aqaid kuhusu mahkama ya siku ya Kiyama, ni mahkama sampuli mbali, ushahidi wake ni sampuli mbali. Hapa ukimpeka mtu kotini, kuna nidhamu ya kikoti mpaka kuthibitisha ule uhalifu, mashahidi nini. Kule kunao nidhamu yake tofauti na hili. Mwenyezi Mungu kule atatupokonya uwezo wa kuzungumza kwa ndia hii tunaoijua sisi. Zitu zitakazo kuzungumza ni zitu sampuli nyingine, kama tunavyoelezwa katika suratu Yasin, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mwenyezi Mungu atuambia siku hii ya leo, nakhtimu ala afwahihim, itapigwa sili midomo. Maana khatmi hapa ni kukifunga kitu.
Hakuna atakayekuweza kuzungumza kwa mdomo wake. Ni maana kwa hivyo hata ukamuuliza hawezi kujibu. Kwa hivyo hataulizwa, kwa sababu hawezi kuulizwa mtu ambao hawezi kujibu. Ziungo za mwanadamu zo wenyewe zitakuwa zikienda mbele ya Mwenyezi Mungu zazungumza. Mkono unene mimi nilijepa siku fulani na nilijepa kitu fulani. Mkono unene mimi nilidhulumu, mimi nilinyang'anya. Mkono unene mimi nilipija, mimi nilimuonea fulani. Guu linene mimi nilitembea na nilikwenda kwenye mafsada fulani. Kila kiungo katika ziungo za mwanadamu kitakuwa chazungumza cho wenyewe. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum, itatuzungumzia sisi ni mikono yao na itashuhudia ni maguu yao, bima kanu yaksibun, kwa yale waliokuwa wakiyatuma. Fa yawma idhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan fabi ayyi ala rabbikuma tukadhiban. Kweli ikiwa picha hizi na sura hizi na mambo kama haya ni sehemu ya imani yetu kama waumini, kwa sababu sehemu muhimu ya kukamilisha imani ya Muislamu tukiwa sisi ni Waislamu ni kuamini siku ya Kiyama. Na maana ya kuamini siku ya Kiyama ni kuamini mambo haya na yasokuwa haya yote yanayohusu siku ya Kiyama. Ikiwa imani yetu imekamilika na yaamini mambo kama haya, twastahiki tujiulize swala hili: kwa nini twakanusha neema za Mwenyezi Mungu? Kwa nini leo hatufanyi mambo kwa mujibu wa hizi imani tulizonazo? Tukajua kwamba sisi kesho tutakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu na ziungo zetu zitakwenda kutushuhudia. Katika baadhi ya aya mpaka mwanadamu atastaajabu, azizungukie ziungo zake, aziambie, kwa nini wanitolea mimi ushahidi? Kwani ikiwa mimi nitakwenda motoni, si ni mwili wangu wote mzima utakwenda kuchomeka? Mwanadamu atakuwa yuwazungumza na mwili wake auambia, lakini zitamjibu ziungo zimwambie, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, amezotutamsha sisi ni Mwenyezi Mungu ambao ametamsha kila kitu. Kwa hiyo twastahiki tusimame mbele ya ala ya zipoa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atupe alizotupa na tumshukuru, ili tuweze kupata masimamo mema na ya kukita yale yanatuambia tuwe na tathabut katika siku kama hizi. Yu'rafu almujrimuna bisimahum. Sima katika lugha ya Kiarabu inamaanisha al-alama, kwa kuvuta sima, au pia kwa kuisoma kwa te marbuta sima au simatun. Na ndio ukienda katika zitabu za tafsiri ukiisoma mwanzo wa suratul Fatiha, ndo wanazuoni wameanza kuifasiri bismillah, kisha baada yake hawakurudi tena kuifasiri katika sura nyingine kwa sababu washaifasiri kwa urefu. Kuna mjadala mrefu kuhusu hili neno ismu bismillah, limetokamana na sumu kwa wau ama limetokamana na sima kwa te marbuta. Huwa wakijadili wakwambia ikiwa limetokamana na sumu, sumu ni samaa. Sumu ina maana ya irtifaa, kitu kimezoangatika kwenda juu, kitu kimezokwenda juu, irtafaa sama. Na hii mbingu imeitwa samaa kwa sababu iko juu. Ama ikiwa yatokamana na sima, yani alalama. Sasa hili neno sima linatokamana na neno simatun ambao lamaanisha alama. Alama mara nyingi inaokuwa katika paji la uso, na mwanadamu uso wake wamzungumza kabla siku ya Kiyama. Ajabu wallah, ukiangalia yale mafungamano kati ya bongo au kati ya hisia za kinafsi na uso wa mwanadamu. Utakuta tu mtu utamwambia, leo una furaha mwenzangu, una nini leo? Pengine hajazungumza kitu, ukimwona tu ile bashasha na kundo za uso wake hizi za abir, ama fi maknuni jinanihi. Utakuta mtu leo bana una furaha leo, una nini? Ama mbona uko na huzuni, kuna kitu gani? Zote hizi zaonekana katika uso wako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia yu'raful mujrimuna, watajulikana wahalifu siku hiyo, hakuna haja ya kuzungumza. Bisimahum, kwa alama walizonazo juu ya uso wao. Alama gani? Si maana kutakuwa na alama ya kuengezwa kwamba mtu akifufuliwa kutoka kaburini au katika nini, akiwa ni muovu atakuwa na chapa aina fulani amepijwa, ama akiwa ni mwema atakuwa na chapa aina fulani amepijwa. Kwa hivyo tukiona chapa aina hii tutanena huyu ni mujrim, na tukiona chapa aina hii tutanena huyu ni mtu mwema. La, ni ile hikaya ya uso itakavyokuzungumzia hali aliyonayo, kwa sababu kila mtu ajijua nafsi yake, aliyo mwema ni mwema na aliyo muovu ni muovu. Na hii ndio utaipata katika suratu Abasa, yafafanuliwa zaidi aya hii, yu'rafu almujrimuna bisimahum. Mwenyezi Mungu atuambia ujuhun yauma idhin musfira dhahikatun mustabshira. Mweziona alama ni hizo hizo, yu'rafu almujrimuna bisimahum ni zipi? Ni ziko katika nyuso. Ujuhun, nyuso, yauma idhin, siku hiyo, musfira, zang'ara, zimefunguka, munfatiha kwa zile bishara, dhahikatun, zina kiteko, zina tabassam, zina wasaa kama wanavyonambia, mustabshira, na zatoa bishara ya kheri. Wamwona ni mtu uko katika mambo ya furaha na anasa. Hao ni watu wema. Ukirudi ukurasa wa pili wa wujuhun yauma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara, zina vindu kama mtu atoka kwenye kazi hayaoga, amezungiwa atoka kwenye kazi ya vumbi, sababu ghabara imetokamana na neno ghubar, sio? Kama mtu atokao kwenye kibarua majasho na vumbi na hayaoga, uangalie ule uso wake vile ulivyokuwa waonesha hali mbaya na nini. Hizo ni nyuso sampuli ya pili. Kwa hivyo hizo ndio simahum, ndizo alama zitakuwa zawaeleza kila kundi kwa sampuli yao. Basi kiwa mambo yako wazi, Mwenyezi Mungu asema fayukhadhu bin nawasi wal aqdam. Subhanaka Allahumma. Hii ibara ina janibu mbili. Kwanza, hii ibara ina ghayatun fil idhlal, yaonesha upeo wa kudhalilishwa kwa watu waovu siku ya Kiyama, ile namna ya kushikwa. Leo waweza kutoka polisi kwenda kumshika mtu amefanya uhalifu. Kuna sampuli nyingi za kumshika na zote zitamfikisha polisi. Kuna sampuli akaenda akashikwa ule mtu kwa ihtiram, haki za binadamu, akapoa. Lakini ndo uangalie polisi wetu huku, pengine wewe umeshikwa ndiani, wewe ulikana na kosa yani, mara utasikia umekuwa kukumangwa konde, umetiwa mkono, umekusanywa suruali zako na mashati na nini, umekuwa hujui maguu daratiati hayadari, maanake kuangatwa hukuangatwa na kutembea mwenyewe utembei. Yani hutambui wewe uko katika kutembea wewe mwenyewe ama uko katika kupelekwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha malaika watakavyokumwatak mwanadamu. Asema fayukhadhu bin nawasi, ndio nasia, nasiyatin kadhibatin khatia, ila aloinena Mwenyezi Mungu katika suratul Alaq. Na wanena wanazuoni utosi ndio waitwa nini? Nasia.
Lakini mara nyingi yakusudiwa hizi nyee zenyewe zinazomea katika utosi, hizi ndio zinaokusudiwa. Kwa hiyo utashikwa nyee za utosi bado, wal aqdam, na nyayo, mwisho wa maguu. Sasa angalia hali ya mtu ambaye ameshikwa nyee za utosi, kisha ameshikwa na nta ya nini? Ya maguu. Yani ni mtu amekundwa kama kikapu, kama kikapu ambao utundo, yani kama kushika kitu ambacho hakina maana. Kwa hivyo hii taabiri kwanza yatuonesha mbali na adhabu, yatuonesha ile aqsa al-idhlal ambayo atakao kuipata ule mujrim. Fayukhadhu bin nawasi wal aqdam. Engezea ile hali ya kutupwa katika moto wa Jahannam baada ya ule mujrim kukabidhiwa utosi wake na maguu yake, akawa kitonge tonge, akarushwa yu kwa yu kwenda kuatiliwa katika naru Jahannam, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusalimu nayo na atatulinda nayo. Sheikh Makarim Shirazi asema innal malaikata ta'khudhu almujrimina fi yawmil qiyamati fi nawasihim wa arjulihim wa yarfa'unahum min al-ardi bimuntaha dhilla. Malaika watawashika wale mujrimin wawainue yu kwa yu katika ardhi, katika hali ambayo ni ya upeo wa udhalilifu. Wayulqunahum fi jahannam, kisha warudi wawarushe na kuwatupa katika moto wa Jahannam. Yote haya ni kwa sababu gani? Fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban, kwa sababu hawa mujrimun hawakuweza kuziona zile neema za Mwenyezi Mungu na kuzitambua na kumshukuru Mwenyezi Mungu katika maisha haya ya dunia, wakaweza kumtii na kuepuka maasi yao. Na baada ya kutupwa katika moto wa Jahannam, wawe waambiwa hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun, hii ndio ile Jahannam ambayo hawa wahalifu walikuwa wakiikanusha katika maisha yao ya dunia, wakiambiwa kuna Jahannam wakisema hizo ni asatirul awwalin, hizo ni ngano, ni lini mambo haya, mata ayana mursaha. Sasa siku hiyo Mwenyezi Mungu awaambie haya ndio yale ambayo nyinyi mlikuwa mkiyauliza ni lini. Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun wayatufuna bainaha wa baina hamimin an. Tafa, kitu twaielewa maana ya tafa, ndio lile neno tawaf ni kuzunguka, ukizunguka kitu dori. Pia tafa huja kwa mtu anayekwenda mahala pawili mara kwa mara, kuingia huku akitoka akiingia huku, akitoka akirudi akiingia huku. Waweza kumwambia kwa nini wewe watufu baina ya zumba ziwili, yani ungia huku akitoka akiingia huku. Ndio maana hii ya hapa, na tutafahamu maana ya tawaf tukilitukua neno an. An mbali na ile ana tuiua sisi ya kawaida, ile unayoinena katika lugha ya Kiarabu, madha tafalu al'an, wafanya nini sasa yao, yani lahdha min az-zaman. Kuna an nyingine inamaanisha yatokamana na neno ina kwa wazni wa ridha. Ina katika lugha ya Kiarabu inamaanisha mai ambayo yamechemshwa yakafika daraja ya moto ya hali ya juu ya mwisho, yani kiasi kikubwa, ile darajatul harara, yale huitwa.